Huku zikisalia siku 110 kabla ya kipenga cha uchaguzi mkuu kupulizwa, huenda kile kitendawili cha atakayepeperusha bendera ya muungano wa upinzani NASA kikateguliwa hapo kesho katika hafla itakayoandaliwa kumkaribisha kwenye dau la NASA gavana wa Bomet Isaac Ruto. Swala la kumtambua nahodha wa NASA limesalia kaa la moto na mikwaruzano kushuhudiwa kati ya wafuasi wa vigogo wanne wa upinzani.
I think it is important to wait for the decisions which is going to come out from the principals directly tomorrow. And I want to say tomorrow is a significant meeting because my co-chair, Honorable Bunyasi, said this is a momentous time.
Kwa hivyo kesho tuonane Bomas of Kenya. You will have a lot to hear from us tomorrow.
Kikao cha kesho kikiwaleta pamoja vigogo wenza wa NASA, huku ikitarajiwa watalivalia njuga swala ambalo limeonekana kuuchachawiza muungano. Wadadisi wakidai migongano kati ya vyama tanzu huenda ikawa ni sawia na vita vya panzi ambavyo ni furaha ya kunguru.
Tunajua kwamba Jubilee hailali, inawashwa na pilipili ambao hawajahila. Wao wana kazi yao, wana chama chao, wana siasa yao. Sisi hatuwaulizi.
And the only thing that can bring an end to that speculation is when that question is dealt with once for all and finally by the principals. Tomorrow, if the media have an opportunity, probably that's a question you can put across to the five principals rather than the four.
La mno hapo kesho ni kumkaribisha Gavana Ruto kwenye jumba la NASA kama kigogo mwenza. Kulingana na mkataba uliotiwa sahihi mwezi jana, milango i wazi kwa vyama vingine kujumuika kwenye boma la NASA, na Ruto atavishwa sare nambari 5 mgongoni kwenye timu ya upinzani kwenye mgaragazano wa mwezi Agosti. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.